Kwa sababu umesema Young Africans wao walituma ombi maalum kutumia uwanja kwa ajili ya tukio lao. Vipi kuhusu Simba nao itakuwa?
Sasa Simba kwa kweli si, kwa sababu inategemea sasa na program ya mkandarasi. Kwa sababu mkandarasi kama hivi kesho kutwa atasaini rasmi mkataba na itakuwa officially itatangazwa rasmi mkataba na kukabidhiwa eneo tayari kwa ajili ya ukandarasi. Na uzuri, bahati nzuri, maboresho hayo yanayofanyika ni kwa ajili ya Simba, ni kwa ajili ya Africa Super League ambayo Simba inashiriki. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli yani tunashukuru kwa sababu kwa Simba kushiriki hayo mashindano ndio anapelekea kufanyika maboresho. Pengine kama Simba isingeshiriki, inawezekana pengine uwanja ungeendelea kuwa vile vile. Lakini kwa sababu ya Simba kushiriki ndio sababu CAF wakaja kukagua ili kuangalia standards zinazoendana na kile ambacho wao wanakitarajia. Kwa hiyo kama mkandarasi atakuwa amekabidhiwa, inategemea na program ya mkandarasi anaanza na nini, kwa sababu unaweza kama labda na mobilization period, kwa sababu mkandarasi akishakabidhiwa site huwa ana kipindi cha maandalizi labda kwa ajili ya mobilization, kuleta resources na kukusanya na nini, ataanza na nini. Kwa hiyo kama atakuwa na fursa, maana atakuwa ni mkandarasi sasa. Kama ndio sisi tupo, wizara ipo, lakini kama mkandarasi atakuwa na fursa sasa, sijui hiyo ratiba ndio itajulikana baada ya hapo, baada ya kusainiwa kwa mkataba ndio ratiba itajulikana.
Maki watu washauzoea uwanja wa Benjamin Mkapa na unajua mashabiki ni wengi pia.
Of course ndio, lakini sasa hakuna namna, lazima tukubali sometime lazima huwa barabara inafungwa ili iwekewe lami tena.
Maendeleo na maumivu yake pia.
Maendeleo yana maumivu. Maendeleo huwa yana maumivu. Kuna wakati barabara inafungwa ili iwekewe lami, kwa hiyo hakuna namna.